Inaitwa Miss D. As you know kwamba tarehe 18 bwana, kulikuwa na jambo kubwa sana ambalo watu wengi sana walifurahishwa nacho, lakini zaidi ni mtu ambaye alimvalisha zaiylissa anaitwa Anna Collection. Watu wengi sana wamependa mavazi yote. Sasa mimi nipo naye hapa, atazungumzia kuhusiana na mavazi yale, ametumia siku ngapi kutengeneza, lakini pia ni alitegemea kuona ukubwa ambao watu wengi sana wameupokea mavazi ambayo yeye ametengeneza. Huyu hapa Anna Collection. Habari nzima?
Safi, mzima.
Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Kwanza nataka kujua ulitegemea kuona watu wengi watapokea vazi ambalo umedesign kwa kiasi kikubwa vile, kwa sababu nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi sana wamependezeshwa na mavazi yote ambayo zaiylissa ameyavaa.
Kwa kweli sikutegemea kwamba itakuwa na mapokezi kwa kiasi hicho. Sisi kama creative team tulikuwa tunaona gauni ni nzuri, lakini sikutegemea mapokezi yale yalivyokuwa makubwa. Watu wengi wamenipigia simu, wameona gauni ni nzuri, wananipongeza. Gauni zote mbili, ya kwanza yenye installation ya lights, lakini nyingine ya pili pia yenye tanzanite. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba gauni zimepokelewa vizuri na alipendeza. Kama ukiangalia video, ukiangalia pictures, alipendeza sana.
Ulisema pia kuna aina ya nguo ambazo yana majina yake. Nataka kujua vazi la kwanza ambayo ilikuwa na lights, lakini nataka kujua vazi la pili pia majina yake. Tukianza na vazi la kwanza.
Vazi la kwanza, ile gauni linaitwa Anala. Anala ni gauni ambayo inatengenezwa kwa ubunifu mkubwa sana. Tunachanganya beads, tunachanganya stones, tunatafuta ile combination ili kupata ile output. Kwani kazi ya ubunifu, kazi kubwa inafanywa kwenye beading. Kwa hiyo haina lace. Ni gauni ambayo unakuta haina lace, tunatumia mesh, alafu tunaweka stones na beads mpaka mwisho. Kwa hiyo unaona ni kazi kubwa ya handwork, ni kazi ya mkono. Lakini tulichoongeza pale ni effect. Tumefanya installation ya lights. Kama mlivyoona gauni na transition ya lights, tumefanya installation kwenye gauni kwenye layer ya pili, na unaweza ukaliwasha kwa remote na kulizima. Lakini pia nakshi ya gauni ya pili ya Tanzanite imeleta ubora zaidi, cutting na design ya chini ile ya cascading na yenyewe imependeza. Kwa hiyo ni magauni, naweza nikasema in general ni gauni ambazo zinatumia akili na ubunifu mkubwa sana, lakini pia muda wa kutengeneza hizo gauni
Umetumia muda gani mpaka unakamilisha zoezi la kutengeneza nguo zote mbili?
miezi mitatu kama nilivyosema kwenye interview ya awali.
Niliona moja kati ya maswali mengi mtandaoni walikuwa wanauliza kuhusiana na gauni ambalo la kwanza zaiylissa lilivaa, wanauliza ili linawashwa wapi na linazimwa wapi?
Okay. Ile gauni inawashwa kwa remote. Ni ubunifu ambao tumetumia copper wire, lakini hiyo copper wire ni material ambayo tunatumia pia kupambia nguo na nini. Tukaweka stones, tukaweka beads, lakini tukaweka bulb za lights. Kwa hiyo tulinunua lights China, zikaja ndio tukainstall kwenye layer ya pili. Yaani unakata nguo, unakata layer ya pili interfacing, alafu unaweka installation, unatoboa matundu. Kwa hiyo ni kazi ambayo nilitupa changamoto kubwa sana mpaka kuja kufikia mwisho. Tulipata changamoto nyingi. Mara kwanza unakuta lights haziwaki, mara ya pili ndio hivyo, tukaja mpaka tukaja tukafanikisha tu. Tumejaribu mara kadhaa, na ukizingatia sisi sio expert wa mambo ya umeme wala nini, so imetusumbua kidogo, lakini kwa uwezo wa Mungu tumefanya hilo kazi na tumeweza. Mungu ametupigania.
Okay. Na moja kati ya vitu ambavyo vimezua sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na vazi la pili ambalo watu wanasema imetumia aina ya madini, ni madini kweli au ulitumia kama kiwakilishi cha madini?
Kuna mixer, kuna madini na kuna kiwakilishi. So sio kwamba lina madini yote, kuna madini ndani yake, yes, lakini pia kuna design ya sampuli ya madini iko pale. Kwa hiyo ili kuadi thamani ndio tukamana tukaweka madini ndani yake. Na ndio maana tukaita Tanzanite, maana yake ya kipekee.
Umempa
Na ile kala si kama ubunifu, tujaribu zaidi kuangalia ile rangi kwanza. Aina ya nguo tutaka iwe ya kipekee, ya kitofauti. So ile theme ndio ilituongoza na ndio maana jina tukaliita Tanzanite. So kuna madini, yes, tumeweka, lakini sio yote kwamba ni madini. Yeah.
lolote la kuambia ambao watapendezwa kufanya kazi na wewe, unaweza kuongea sasa hivi kupitia Manara TV.
Kwanza sisi ni wabunifu wa mavazi ya maharusi. So kwa mwaka huu 2024 tumejipanga kutoa design mpya. Nadhani tutakuwa tunachia kila mwezi kupitia brand ambassador wetu ambaye ni zaiylissa.
Na tunataka zaidi tujikite kwenye innovation kwa sababu ndo soko lilipo, na ili tuwe the most innovative brand in Africa lazima tufanye kazi, na kupitia brand ambassador wetu nadhani tutafanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo wale wanaotaka kuja kushona nguo za harusi tunawakaribisha pia, wakaribie nguo zote for kitchen party, pre-wedding, wedding dress. Ana Collection ipo hapo kwa kuhudumia Watanzania. Na wasiogope bei, watu wanakuwa wanaogopa price labda itakuwa ya juu. Tunazo nguo kabisa kwa bei ya Tanzania kuanzia milioni 2 na kuendelea, inategemea na bajeti husika ya bi harusi na design ya nguo ambayo anakuwa anahitaji.
Asante sana. Bana, huyu alikuwa Ana Collection, amezungumza vitu vingi sana. Ukiwa unahitaji kufanya harusi yako unaweza kumcheki. Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera SS.